Wasahlan mpenzi mtazamaji na shabiki shakiki wa kipindi kino, kipindi aula, kipindi Darasa Huru la Kiswahili. Natumai popote ulipo umekaa mkao wa kula, umekaa ange tayari kuweza kuelimika katika jungu hili la elimu. Methali ya leo tunazungumzia methali kuwa Mpemba hakimbii mvua ndogo. Mpemba hakimbii mvua ndogo. Mpemba ni mkazi ama mkaaji wa kule pwani ama katika nchi ya Pemba. Sasa angalabu kule Pemba mvua nyingi hunya, mvua ya masika hunya mara kwa mara. Kwa hivyo wenyeji wa nchi hiyo wamezoea hali hiyo ya mvua, mvua ya masika, mvua ambayo inaandamana, ni mvua nyingi imeandamana ngurumo za radi, upepo mkali, na hata vile vile radi zinapiga mvua hiyo inapoendelea. Kwa hivyo utapata kwamba wenyeji wa nchi hiyo ama sehemu hiyo ya dunia wamezoea hali hiyo tangu kuzaliwa kwao, kukua kwao na hata kuzikana kwao, wamezoea hali hiyo. Sasa katika hali halisia ya maisha ama katika jamii zetu, tunaweza tukalinganisha methali hii na hali halisi ya maisha kwamba watu fulani katika jamii wamezoea shida ama kuna hali zile wamezizoea, wamezaliwa nazo, wamekuwa nazo na hata wengine wamezikana nazo. Kwa hivyo hizo hali wamezizoea sana, hawalijui jambo jingine zaidi ya hizo shida zao. Kwa hivyo watu kama hawa tunastahili kuwakumbusha kwamba Mpemba hakimbii mvua ndogo. Hii ina maana kwamba mtu huyu ama mwenyeji huyu amezoea shida ile hadi kwamba hawezi akashtushwa na shida nyingine. Jambo jingine likitokea hulichukulia kawaida. Yaani anakuwa mkakamavu kwamba anaamini kulingana na yeye ama kutoka kilindini mwa roho yake, anaamini kwamba hamna shida yoyote itakayotokea duniani ama chini ya jua itakayoshinda ile ambaye amezaliwa akikuta. Watu kama hawa katika lugha nyingine tunawaita watu roho juu. Yaani ameamini sana ile hali ambayo amezaliwa kwayo kuliko nyingine. Ni vigumu ama ni muhali sana kuweza kushawishi mtu sampuli hii kuto ama kuasi ile hali na kugeukia nyingine. Katika jamii tunafaa tuwe na misimamo, na katika kila jamii lazima kuna zile shida ama kuna zile hali ambazo tumezaliwa tukazipata ni ngumu, lakini tumezipata zikiwa. Kwa hivyo hatustahili kuziacha. Tunasema katika lugha nyingine kwamba muasi ama anayeasi mila ni mtumwa ama haachi kuwa mtumwa. Kwa hivyo tunapogeukia mambo mengine ya kigeni, kuna mengine ya kiasili tusiache, manake usiache mbachao kwa msala upitao. Manake katika ile shida kuna yale ambayo amejifunza yakamweka katika hiyo hali ya maisha, na anaona heri kabla aishe, lazima aishi ndio aishe. Manake anasema kwamba maisha huisha, yaishi yaishe.
na yasiishe kabla hujaishi. Kwa hivyo methali hii ama uneni huu katika jamii una mafunzo kuwili. Kuna faida na pia vile vile kuna hasara. Kwa hivyo tuweze kuangalia pande zote na tutaweza kunufaika. Hadi tamati, mpenzi mtazamaji, natumai kwamba umeelimika na umeweza kujua maana ya vizuri ya kutumia msemo huu. Nimekuwa wako Mwalimu Dennis Mwima almaarufu Mwalimu wa Ulimwengu, na katika kiwambo chako kunapita viungo vyangu vya kimtandao pale TikTok na ukurasa wa TikTok pale ukinipata Mwalimu wa Ulimwengu, utaweza kusubscribe ama utaweza kulike, kucomment na hata kushare ili ujumbe huu uweze kufikia ama jumbe hizi ziweze kufikia wengi katika jamii. Pia vile vile pale YouTube nina chaneli nzuri sana, chaneli ambayo inajiita Mwalimu wa Ulimwengu TV. Unaweza ukanifuatilia pale, ukacomment, ukasubscribe na hata ukashare, manake unalojua hili na lile jingine ulijui. Pia vile vile katika ukurasa wa Facebook utanipata Mwalimu Dennis Mwima. Tunaweza tukatagusana pale na tukaelimisha zaidi. Kumbuka kwamba msururu wa vipindi hivi vipo kwenye mitandao sasa, unaweza ukanipata hata pale Instagram Mwalimu wa Ulimwengu. Unaweza ukapata vipindi hivi ama msururu wa vipindi hivi na ukajielimisha wewe mwenyewe. Natumai kwamba umekuwa na wakati mwema wa kuweza kusikiliza na kuelimika katika darasa huru la Kiswahili. Hadi wakati mwingine, na kutakia siku njema na usikilizaji mwema.